Wenye nguvu kama zako sijaona kama wewe. Wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Bwana, wewe ni Baba.
Let your will be my will. I know your will is according to your word. I know your will is according to your promise. As you speak to me, as you speak to your people, as you speak concerning our lives, as you speak concerning your work, Lord, let your will manifest in our lives. We honor you and we bless you because you are going to use your servant as a vessel for your glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Let us appreciate the man of God. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Welcome, man of God. May you speak the word of God according to his will. May the grace of God be sufficient. Amen. Be blessed.
Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wangapi wako katika nyumba ya Bwana asubuhi mchana wa leo? Amen. Are you happy in the house of the Lord? Yes. Are you happy in the house of the Lord? Haya, tupatie kiti tunapoenda kusikia neno la Mungu mchana wa leo. Are you happy in the house of the Lord? Are you happy? Hallelujah. Siku ya leo naenda kunena kuhusu identity. Geukia mwenzako mwambie identity. Hallelujah. Wangapi wako na identification card ya nchi yetu ya Kenya? Nimeuliza swali, ni wa wapi, unaitwa nani? Umekubalika na kibali cha Kenya kufanya kazi. Amen. Hallelujah. Leo nataka kunena kuhusu identity. Hello? Geukia mwenzako mwambie identity. Identity kwa Kiswahili inamaanisha nini? Yeah? Utambulisho. Kitambulisho ni kadi yako ambayo imeruhusiwa na kibali cha Kenya kukutambulisha kwamba wewe ni Mkenya. Yeah? Kuzaliwa. Yeah? Kuzaliwa na kufanya nini? By registration katika kibali cha Kenya. Halo? Bwana asifiwe. Ndio utambulike kuwa Mkenya mahali popote pale. Enda utembee Nairobi, enda hapo. Kama huna kitambulisho, wewe kufungiwa korokoroni ni rahisi na ni haraka, speed sana. Haleluya. Sana sana vijana na wazee. Praise Jesus. Hiyo ni identity ya nationality ya Kenya, kuwa na hiyo kadi. Kitambo kulikuwa kunaitwa kipande, siku hizi ni kitambulisho ID. Halo? Bwana asifiwe. Na siku hizi kuna ingine inatoka maisha kadi, inaitwa maisha. Halo? Kwani nimeenda nje? Sijaenda nje. Praise Jesus. Identity ya pili unapewa na your forefathers. Hallelujah.
Praise Jesus. Hilo somo ni refu sana na ni pana zaidi. Ninataka kueleza hivyo ndio at least unielewe tunatoka wapi na tunaenda wapi na tumefika wapi. Praise Jesus. Identity ya pili unapewa na mzazi. Kama mimi ni Pastor Justus Ondieki. Ondieki, Pastor Justus Ondieki, hayo ni majina yangu. Niko na jina la tatu ambalo nimepewa na mzazi wangu, ambalo ni jina la mzazi wangu, babangu ambaye alinizaa mimi. Amenipatia identity yake yeye mwenyewe. Ndio maana ninaitwa Justus Ondieki Kamani. Halo? Bwana asifiwe. Naye babangu alikuwa anaitwa James Momanyi ama James Kamanda Nyamoko. Naye James Kamanda ni majina yake, lakini Nyamoko ni baba yake. Halo? Bwana asifiwe. Unanipata? So alipata identity kutoka kwa baba yake ambaye ni babu yangu. Are you getting?
Yes.
Praise Jesus. That's an identity. Mzazi anakupa identity. Hello? Ya muhimu ambayo tunaongelelea leo, hii ya kitaifa na ya kiukoo, unaielewa? Naye hapo kwa babu yangu kuna babake. Halo? Bwana asifiwe. Kwanza unastahili kujua kizazi cha kwenu kimetoka wapi, tulitokea wapi mpaka mimi nimefikiwa, ndio uweze kuwaelimiza watoto wako. Halo? That is an identity. Ulitoka wapi? Daddy, it's the identity, yani Christian identity. Hello? What do we mean by the word identity? Hello? Leo tunafundisha. What do we mean when we say identity? Hello? Mas, what do we say when we say identity? What is identity? Yeah? Pastor Gideon, what is identity?
Identity is a way of being a bona fide member of a certain place or group.
Mpigie makofi mazuri. Identity, it's the unique set of character. Unique set of character or characteristics that can be used to identify a person as themselves and no one else. It's the characteristics that is used to identify a person for whom he is, but not someone else. Hello? Amen. Bwana asifiwe. Hii inamaanisha aje? Kwamba you must understand your characteristics, sio za mtu mwingine. Inamaanisha aje? Kwamba wakati Yesu Mungu alimtuma mwanaye wa pekee ambaye ni Jesus Christ aje ulimwenguni humu kwa ajili ya wenye dhambi, Ili tukafanyike haki mbele zake Mungu. Alikuja afanye mapenzi ya Mungu ambayo Mungu alimtuma, lakini sio eti yeye ni Mungu. Mnanipata? Bwana asifiwe. Halo. Mimi am Pastor Justus, I'm under Bishop Lucia Thomas. Wakati atanituma niende Makueni, sitaenda kufanya vitu zangu Makueni, nitaenda kufanya kadiri na vile nimetumwa na huduma ya Jesus is Victory Worship Center. Praise Jesus. Lazima nifuate katiba ya Jesus is Victory Worship Center. Meaning what? I understand the characteristics of my Father who has sent me. Hallelujah. So Jesus alielewa the characteristics, alielewa tabia za Mungu, ndiposa Mungu akamtuma mwanaye wa pekee wapi? Humu duniani, ili akahubiri kwa kila kiumbe, na yeyote atakayeamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Halo, Bwana asifiwe. Hivyo unanielewa? So lazima uwe na tabia, na huyu mtu lazima awe na tabia kama jinsi ambavyo nimezaa Emmanuel. If you want to see the real Justus, you see them kupitia kwa watoto wangu. Watoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu vile wanavyokaa hivyo ndivyo nilivyo. Halo? Kama wana tabia mbaya hivyo ndivyo niko na tabia mbaya, hata kama mimi ni mchungaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu wa mtoto wa kwanza ni nani? Si ni mzazi? So anachukua your characteristics, anaiga tabia zako. Halo? Na uwezi Emmanuel my son hawezi ni replace. Halo? Hawezi fanya nini? Yeah. Na mimi siwezi nikareplace mom bishop. Lakini nitatenda kulingana na vile amenituma. Siwezi fanya kama yeye. Hivyo ndivyo ninamaanisha. Siwezi fanya kama yeye. Na siwezi nikamreplace. Hello? Praise Jesus. Lakini atatenda kulingana na vile nimemwagiza akaende akafanya. Hiyo ndio kuiga tabia na characteristics za mtu. Yaani unakuwa wewe mwenyewe ni wewe, lakini sio wewe na ni mwingine. You alone. Amen. Hiyo ndio maana ya identity. Praise Jesus. Meaning according to the Bible, for Christian having our identity in Christ means we find our sense of self-worth, purpose, and value in Jesus. Hello. Hapo sasa ndio iko kizungumkuti. Kuna watu hapa hatujielewi sisi ni akina nani. Geukia mwenzako muulize, wewe unajielewa? Muulize, wewe unajielewa wewe ni nani? Hello. Kuna watu hatujielewi. Hata wakati mtu anaanza kuomba, muulize, unajua unaomba nini? Unajua why do you fast? Why are you fasting? Why do you go to church? Kuna watu hapa hawajui their identity in Christ is to do what?
Hatuna qualification, yani hatuna characteristics za kutufanya kuitwa wana katika ufalme ama katika kingdom ya Mungu. Bwana asifiwe. So kumaanisha nini? Leo ninataka tuelewe our own identity in the body of Jesus Christ. Our own identity. Wakati nilikuwa ninaomba Mungu anipatie neno, Mungu akanile immediately tukitoka ibada hapa Sunday, wakati nilipewa responsibility na mama ya kusimama katika madhabahu siku ya leo, Mungu nikaletewa ujumbe wa Holy Communion. Lakini ilipofika Monday, wakati tulikuwa tunaendelea na maombi, nilikuwa nahisi kwa spirit about identity, identity, every day identity, every day identity. Ilipofika Friday ndio nilikuja kugundua nimepewa message ambayo Mungu anataka nizungumze na watoto wake siku ya Sunday. Praise Jesus. Na hiyo message ukipewa lazima inene kwako kwanza. Kuna vitu sikuwa ninaelewa. Hello? Kuna vitu sikuwa ninaelewa. Why? Because sikuwa ninaelewa my identity in certain various areas mingi sana, lakini saa hii nasielewa. Praise Jesus. Wakati mtu anaelewa your identity in prayer and fasting, first and foremost lazima uelewe wewe ni nani, mimi ni nani ambaye ninaanza maombi haya siku ya leo. Who am I? Then I answered that question. Swali lenye nilijibu ya kwanza, I'm Justus Ondieki Kamanda. Swali la pili, I'm a father of three. I'm a husband to one wife. Hello? That is my identity. But in the body of Christ, I'm a servant in the house of the Lord. Mimi, I'm a chairman in your institution, oh God. Nikamwambia Bwana, mimi ni muhuduma katika minister prayer. E Bwana, that's my identity. Now I claim clarity on this identity now in the name of Jesus. Nikakumbuka tena nikamwambia Bwana, mimi amani intercessor, meaning what? In the spiritual realm, oh God, I do speak, I'm your child, oh God. In some areas sielewi ninakuja aje kwako Bwana, nifunze ni. Nikaenda mbele za Bwana. When I went on, kitu cha kwanza Mungu alinisaidia wakati ninafunga sana, mimi nakuwa na ataki ya kuumwa na kichwa. Hello? Praise Jesus. Then I reminded God, if I'm a son in the kingdom of your kingdom, oh God, remember me, oh God. Amen. Nikaanza kumwambia my identity ni wakati ninaingia katika huduma niwe mzima wa afya. Hakuna kiungo chochote kitakachonisumbua, hakuna mambo yoyote itakayonisumbua katika ulimwengu wa rohoni. Amen. Then nikamwambia Bwana, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mtoto wa kifalme. I'm the heir in your kingdom, oh God, in the mighty name of Jesus. Wakati unaenda kuachilia juu ya wengine, uachilie kwangu katika Jina la Yesu Kristo. When I started meditating about that identity, nikamwambia Bwana, mimi ni baba, mimi ni mume. Nikamwambia Bwana, I'm the chairman of your institution, of your church in the name of Jesus. This year, oh Lord, nataka unitumie kwa njia ya kipekee. Ninataka uniongoze katika jina la Yesu Kristo kila hatua in the name of Jesus. Nikamkumbusha yote. That's knowing your identity in the ministry, in your life. If you are the wife, if you are the man of the house. Kuna watu wengine hatuelewi. Hello. Praise Jesus. Nikamkumbusha Bwana. Vile nilianza kumkumbusha Bwana, sijang'ang'ana. Hata kwa kufunga na kuomba sijang'ang'ana. Amen. Wala sijaumwa na kichwa. Hello. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza lazima ujigundue your identity in the body of Christ. Mimi ni nani? Umeteuliwa nini katika ministry ya Mungu? Umebeba nini katika maisha yako? Wewe ni nani? I went as far as reminding my God, nikamwambia Mungu, I'm an evangelist. Oh God, help me. I'm an evangelist. Umenipa huduma, e Mungu, naomba hii huduma ianze kufanya kazi. That's knowing your identity. Kama wewe ni mwanarika, lazima uambie Mungu, mimi ninaitwa so and so na ni mwanarika. Hello? I need this. My identity ni hii na hii na hii. Kuna wale ambao ni CEO. That's your identity. Kwa sababu nimegundua my identity in the body of Jesus Christ. Oh God, help me. Niondolee viunzi, niondolee mitego inayonitega, inayotega huduma yangu, inayotega kazi yangu katika jina la Yesu Kristo. Unaelewa your identity. What is your position in the church? Unaelewa, unamwambia Bwana, kuanzia now, fight for me. Hello? Praise Jesus. Na hayo yote yanaanza kuwa sawa. We don't know our identity. Nataka sasa nikuelekeze katika Biblia. Kuna watu, examples in the Bible, ambao wengine walipoteza identity yao. Tunaanza na story ambayo unaielewa sana about the prodigal son. Inapatikana kitabu gani? Prodigal son. Inapatikana kitabu gani? Yeah. Hallelujah. Mwalimu wa Sunday school. Luke 15 kuanzia 11 kuteremka. Huyo kijana alienda kwa baba yake, akachukua mali yake, akamwambia, "Baba, wewe naona umezeeka." Kwa nini? Kwa sababu wakati alienda kwa babake, si alikuwa anajua babake? Praise Jesus. Akamwambia, "Ninataka urithi wangu, nigawie sehemu yangu ya mali. Wewe umezeeka." Babake hakusita, aligawia mali. Lakini baada ya kuenda nchi ya mbali, alienda akamaliza ile mali yake yote kwa anasa ya ulimwengu. Alipomaliza ile mali yake, he lost his identity. Alipoteza identity yake. Akarudi akawa masikini, akarudi Nguruwe hao ambao unachunga. Hivyo chakula chake kilikuwa ni hicho cha nguruwe ambacho nguruwe walikuwa wanaletewa. Alipoteza identity yake. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alijiita mkutano, akasema, "Nimechoka na maisha haya, nitakula lini chakula na hata nguruwe? Na ilhali kuna wafanyikazi katika nyumba ya baba yangu wanakula wakizaazaa." Halo, praise Jesus. Nitarudi kwa baba yangu, lakini sitataka niitwe mmoja wa watoto wake, lakini aniite mmoja wa wafanyikazi wake. Bwana asifiwe sana. Akaanza kujirudia. Alipoanza kujirudia, akaanza safari, na pale babake hakuwa amekata tamaa na huyo mtoto. Kila siku alikuwa anakaa tu akitazama ile barabara yenye mtoto wake alienda nayo, hiyo ndiyo barabara itamrudisha. Praise Jesus. Siku moja akaona kwa umbali mtu anakuja. Praise Jesus. Na damu ikamwongoza, akajua hii ni ile kijana yangu imepotea. Huyu ni yule mtoto wangu alikuwa amepotea na sasa amerudi. Inasema, Biblia inasema kana kwamba alimlaki, akamtengenezea vinono, akavalishwa mavazi. Lakini kijana yake akamwambia, "Ah, sistahili kuitwa mmoja wa watoto wako, lakini ninaomba niitwe mmoja wa wafanyikazi wako." Lakini babake akamwambia namna gani? I want you to preach with me. Babake alimwambia aje? Mama, hao watu hawasomi Biblia. Uliza mwenzako, unajua hii story? Hii story inasoma hata shule. About the prodigal son. Si inasomwanga hata shule? Haleluya. Halo. Babake akamwambia, "Hapana, huwezi itwa mfanyikazi. Hata kama kulienda aje, wewe ni mtoto yangu." Akampatia identity tena. Halo. Praise Jesus. Haleluya. Akampatia identity tena. Mwingine mwenye alipoteza identity yake ni Naomi. Halo, tunaelewa story ya Naomi? Yes. Inapatikana kitabu gani? Yeah. Geukia mwenzako muulize inapatikana kitabu gani? Halo? Inapatikana Ruth chapter 2. Hello? Praise Jesus. Amen. Ruth alikuwa na familia, Naomi alikuwa na familia, sio Ruth, Naomi. Alikuwa na familia, alikuwa na mzee, alikuwa na watoto. Wangapi? Wanaoitwa nani na nani? Praise Jesus. Hello? Hao watoto walikuwa wanaitwa Mahlon na Kilion. Hello? Stori yake ukisoma, mzee akafa, watoto wakafa. Alipoenda nchi ya mbali, aliyapitia machungu kwa kupoteza vitu zake, kupoteza mzee, kupoteza vitu zake na watoto wake. Akabaki yeye, akasema, "Nimeyapitia machungu, sistahili kuitwa Naomi." Yaani sistahili kuitwa Naomi. Naomi means pleasant. Naomba niitwe, yeah? Mara. Bitterness. Meaning bitterness. Akatupa identity yake. Hello? Hello. Praise Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hivyo ukitupa identity, kuna watu hapa walitupa identity zao kwa kupitia machungu, ukasahau, ukatupa identity. Kwa kupitia Hali ngumu, ukasahau, ukatupa nini? Identity. Kuna watu hapa wamekosana na watu kwa plot. Hauna identity katika mwili wa Kristo. Ulishatupa identity. Hello? Praise Jesus. Daudi alitupa identity yake akiwa mfalme, wakati alilala na mtoto na bibi ya nani? Jesus. Mama, unaona hao watu hawasomi Biblia. Hello? Praise Jesus. Apostle tumekuwa naye hapa Sunday akatuombea tuwe na neema ya kusoma Biblia. Hallelujah. Praise Jesus. Na si uwe na hiyo neema ya kusoma Biblia kuanzia leo na ikae katika moyo wako na akili zako na mawazo yako. Amen. Hallelujah. Daudi alilala na bibi ya Uria. Wakati alilala na bibi ya Uria, alinyang'anya Uria bibi yake. Akatengeneza njama, anaongea na wale wakubwa wa vita, wakienda vitani waweke Uria mbele auawe, ndio asikuje kugundua kwamba mfalme ako na mpango na halo, akatupa identity yake. Hiyo story tunapata kitabu gani? Hello. Praise Jesus. Geukia mwenzako muulize, kulikuwako na hapo mwanzo kulikuwako na hili neno lilikuwa nani? Hello. Praise Jesus. Meaning what? Mungu alikuwa anatupatia identity. In the beginning there was a word. And the word was God. And the word was with God. Katika mwanzo utambulishi wa Mungu, kabla vitu zote ziumbwe, kulikuwa na neno. Kulikuwa na Mungu, na hili neno lilikuwa nani? Mungu mwenyewe. Akatupatia sisi Christian identity, kufanyika wana kupitia kwa Yesu. Halo? Hakuna atakayeenda kwa Mungu bila kupita kwa nani? Praise Jesus. Hakuna atakayeenda kwa Mungu bila kupita kwa Yesu. Yesu aliambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia na Praise Jesus. Mimi ndimi njia. Mkiniamini vile mnavyoniona, mmeona nani? Baba ambaye aliyenituma kuwapatia identity. In the God of living God. Hallelujah. Praise Jesus. Tunaelewa mahali tunatoka na mahali tumefika na mahali tunaelekea, si ndio? Praise Jesus. Kumaanisha nini? You are the son in the kingdom of God. A son ni mwenye anaongea yale baba yake anafanya nini? Anaongea sauti ya baba. Anaongea, yani anafanya maono ya baba yaweze kufanya nini? Kuendelea na kusonga mbele. That is a son. Nashukuru Mungu sana wale tumekuwa kesha. Ni kesha mama. Apostle alihubiri kuhusu the son in the kingdom of God. Hello? Ni wangapi walikuwa kwa hiyo kesha? Ni kesha. Ni kesha ya maombi ile yenye tulirudi saa 8 tukamaliza saa 2. Yes, evening service yenye tulimaliza saa 2.
Wale wenye walikuwa hiyo siku walisikia hiyo maombi. Praise Jesus. A son, when you know who you are, wakati unaelewa wewe ni nani katika ukoo wa kwenu na katika kingdom ya Mungu, a son ama mwana anaongea sauti ya baba na anafanya maono ya baba yaweze kuendelea kutoka kizazi hadi kizazi kingine. Praise Jesus. Geukia mwenzako muulize, are you a son in the kingdom of God? Muulize, are you a son? Muulize, are you a daughter in the kingdom of God? If there is a lady near you, muulize, are you a daughter in the kingdom of God? Hallelujah. Do you speak what our mother is saying, our bishop? Hello? Praise Jesus. Hello? Wakati waliona Petero, walimwambia, wewe unakaa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu the behavior in Jesus Christ ndio ilikuwa ina reflect kwa Peter. Hello? Where you stay, mahali unaishi. Je, hii roho ya wabishop inaongea kwako ama inaongea ukiwa hapa? Saa hii wewe ni mtakatifu ama mimi ni mtakatifu, lakini nikiwa huko kazini haijulikani mimi ni mchungaji. Praise Jesus. Hello. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kujua your identity in the body of Jesus Christ. Wewe ni yule ambaye unaua wengine roho mtisha ya kuenda kanisa, mpaka wengine wanasema wewe kama kanisa ni hii, najua mtu anakwambia kama kanisa ni hii hakuna nini? Hakuna mbinguni. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Ni kwa nini? Kwa sababu ile tabia ambayo nimeonyesha huko sio tabia of the body of Jesus Christ, ni tabia ya kwangu mimi na tabia za kwangu, na yule mtu aliye ndani yangu mwenye anaongea. Najua vile uko hivi, kuna mtu ndani yako. Kama hakuna mtu wa kiroho, kuna mtu kutoka anga nyingine. Hello? Praise Jesus. So wakati unaongea inalingana ni nani ako ndani yako, huyo mtu ndiye uongea. Hello? Bwana asifiwe. Kama ni roho ya shetani iko ndani yako, hata wenyewe ninajulikana huyu mtu vile anaongea. Huyu na Mungu si marafiki. Huyu na Mungu wanaenda njia panda. Najua njia panda hazikutani. Hello? Parallel lines never meet. Praise Jesus. Do you know your identity? When you start fasting, do you know your identity? When you start praying, do you know your identity? Do you have the characteristics za kukufanya uitwe mwana katika kingdom ya Mungu? Do you have the sonship characteristics ambazo zinaonyesha hata kama yani huyu ni mwana wa Mungu, hata mienendo yake inaonekana huyu mtu ameokoka. Hallelujah. Praise Jesus. Hiyo ndiyo kuuza mwili wa Kristo mahali popote tutakapoenenda, mahali popote ambapo tutakaa, tunauza mwili wa Kristo. Lakini sio eti wakati tunaenda kanisa, saa hiyo ndio tuko uokovu. Lakini mahali tunaishi tumechafua jina, hatujafanya mauzo. Kupitia kwa tabia zetu kuna watu wanaokoka. Kupitia kwa tabia zetu tunahubiri jina la Mungu aliye hai. Kupitia kwa maongeo yetu tunahubiri injili ya Mungu. Hello. Praise Jesus. Do Understand your identity in the body of Jesus Christ? Do you understand your identity being an intercessor? Do you understand your identity being a youth in the church? Do you understand your identity? Wengine tunafanya tukisukumiwa mambo. Wale ambao unaona unasukumwa, you don't know your identity. You don't know your identity. What is my identity in my family? I'm a father. I'm a mother. I'm a child in the family. Hello? I will play my role as a father, my wife as a role as a mother, na mtoto role yake. Praise Jesus. Why? Because I understand my identity. Kuna watu tumetupa identity zetu. Kwa nini? Kwa sababu kuongozwa na hisia zetu, jinsi Daudi alivyoongozwa na identity yake, akachukua bibi ya Uria, akaenda kinyume na nguvu za Mungu, akapoteza identity. Kuna watu tumepoteza identity katika maisha yetu. Hatuna identity ya kuitwa mwana katika ufalme, hatuna identity, lakini iko nafasi ya kupata hiyo identity, jinsi yule kijana a prodigal son aliporudi kwa baba yake akamwambia baba, alijiita kwa mkutano akasema, nitakaa maisha haya hadi lini? Nitakaa mienendo hii hadi lini? Nitarudi kwa baba yangu. Mahali pale kwa baba yangu kuna watu wanakula wakizaazaa na wao hawana damu ya hiyo ufalme, lakini mimi ninarudi, ninarudi, ninarudi. Hata aniite mtoto, yani aniite mmoja wa wafanyikazi wake. Iko njia ya kurudi kwa Mungu, mwambie God, I need my identity back in the name of Jesus. Praise God. Hello. Bwana asifiwe. Huenda wengine wanalose identity kwa kazi zao, jinsi ambavyo unarelate na your neighbors. Umelose identity ya kuitwa Mkristo. Umerudi, yani umetupa, you have lost your identity being called. Wewe ni secretary, wewe ni treasurer, wewe ni kiongozi mkubwa katika huduma, minister, prayer leader, lakini you have lost an identity. Kwa nini? Kwa sababu haupepi kazi ya Mungu jinsi ambavyo anahitaji kwako. Kama mwaka huu tunahitaji kuona nguvu za Mungu zikishuka, hilo neno la unabii likitimia ndani ya maisha yetu, kana kwamba watakao nitafuta kwa bidii wataniona. Wale watu ambao watakao mtafuta Bwana kwa bidii, ambao watakaomuona, watakaoona matendo yake, watakaoona Bwana akifunua mambo ya siri kwa maisha yao, ni wale watu wamegundua identity zao, wanajua identity yangu na Mungu, nimekusudiwa kufanya ABCD katika kazi ya Mungu, nimekusudiwa kufanya ABCD katika kueneza injili ya Mungu, katika kuwa obedient, katika kuwa faithful in the house of the Lord. Lazima niwe na hii identity. Ukijirudia uende mbele za Bwana umwambie Bwana, leo ninahitaji my identity, ninaomba unirudishie identity yangu siku ya leo. Nilitupa identity ya kuwa kiongozi, nilitupa identity ya kuitwa mchungaji, nimelitupa identity ya kuwa singer in your house, lakini oh God, I come before you, ninahitaji your identity mwaka huu nitakapoanza kuanzia ibada ya Sunday hii. Yesu, ninaomba neema yako ikanivalishe identity, nguo yenye ilichanika, Yesu ukaireplace, ukaioshe hiyo nguo iwe safi tena, niinuke tena, kwa sababu nimepata my identity. Praise Jesus.
Yes. Hello. Praise Jesus. Isaiah 43. Hapo ndio ninamalizia na mwenye ako na Biblia ya Kiswahili, Mama Jenny au secretary. Kuna key aspects of identity ambazo ni muhimu sana uzijue. Moja ni whatever you do, whatever you do, it dictates your identity as a Christian. Chenye ambacho unafanya inaguza moyo wa Mungu. Chenye ambacho unafanya katika maisha yako ya kila siku kinaguza moyo wa Mungu. Ya pili, kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Hiyo inaonyesha kwamba you have an identity of Christ. Ya tatu, kwamba unafanya kazi ya Mungu sio kwa niaba yako, lakini kwa niaba ya kingdom ambaye ni Mungu mwenyewe. Hivyo wakati kama nimetumwa hapa nikaombe, ninafanya maombi hapa sio kwa niaba yangu, lakini kwa niaba ya ufalme wa nani? Wa Mungu mwenye uweza na mamlaka. Hiyo ni aspect namba 3, kwamba you have an identity. Identity number 4, kwamba ni kuonyesha kwamba you are serving God. You have the morale. Uko na motisha ya kufanya nini? Ya kumwabudu Mungu, serving God na kumfanyia Mungu kazi. Ukiona unasukumwa, hiyo morali hakuna. Wewe you have lost an identity. Ukiona unasukumiwa kazi ya Mungu, kuja maombi, kuja praise and worship. Leaders, tuko na meeting, ukiona unatafutwa, unapigiwa simu, uko wapi na tumekaa kwa meeting, ukiona unasukumwa, hauna hiyo motisha, hauna hiyo morale, you have lost an identity. Praise Jesus. Ingine ambayo inaonyesha kana kwamba ukiona unaomba kwa Mungu, when you pray to God, you don't receive the inheritance. Yaani huwezi ukapokea baraka kutoka kwa Mungu. Hiyo inaonyesha kwamba kama haupokei baraka, kumaanisha you have lost the identity. You don't have the identity. Lakini when you pray and you receive, meaning you have an identity. Hello? Bwana asifiwe sana. Kama uko katika hali ya kufunga na kuomba, unang'ang'ana sana sana sana. Ukiona unang'ang'ana sana, angalia your identity. Hello? Your identity in the body of Christ. Are you obedient? Are you obedient? Obedient iko mali, yani ni lesson kubwa sana. Are you obedient in tithing? In giving? Are you obedient? Wakati unaongeleshwa na kiongozi wako, fanya ABCD. Are you obedient? Una obey ama una disobey? Hello?
Are you following the commandments of Jesus Christ? Do you obey? Hallelujah. Praise Jesus. Ukifuata hizo amri 10, ukizisoma, ukiona kuna yenye haufanyi, you have lost your identity. Hello? Praise Jesus. Kumaanisha you don't have an identity. Ukiona unaombea jambo, gusa mwenzako, gusa mwenzako, muulize uko hapa ama umehama. Hello? Haleluya. Hapa kuna watu wamekumbuka wameacha chakula kwa kabati ama kwa fridge. Eh? Wengine wakaacha, eh? Wameanza kukumbuka. Amen. Tunamaliza ibada. Hello? Ukiona kuna amri za Mungu zile 10, ukizisoma, ukiona kuna moja yenye hauenendi sawa sawa, you don't obey, jua wewe you don't have an identity. So unastahili kufanya vile hiyo amri inavyosema ndio ugain that identity. If in the kingdom you are not a tither, na wewe unafanya kazi, kumaanisha wewe hautendi mapenzi ya Mungu. Hello? Praise Jesus. Hallelujah. Mimi nilikuwa nimeacha kitambo, nimeacha ku tithe. But God had to speak to me. Akaniambia, my son, kuna vitu umeacha. If that means you don't have an identity. Hello? Kuna vitu umefanya nini? Umeacha. Na Mungu akanikumbusha hii na hii na hii. Ukifanya hii, you have the full identity. Hello? Bwana asifiwe. Hello? Na nikamwahidi Mungu nitaanza kufanya. Na nimeanza kufanya. And I have the full identity now in the body of Christ. Amen. Hello? Praise Jesus. Hivyo kama unafanya kazi na you are, yani hautoi fungu la kumi, you disobey the word of God in Mark 3. Hallelujah. Hivyo kumaanisha you don't have the identity. Wewe unaweza enda kwa banki uende ku withdraw pesa na kama hujawahi deposit kwa hiyo account. Hello? Eti sasa nimeenda nimepanga laini, ninaingia Equity, ni withdraw pesa na sina account na sijawahi save. Hello? Bwana asifiwe. Utaenda ku withdraw. Uko na benki kwa mkono, uko na M-Shwari. Unaweza enda kwa M-Shwari utoe pesa hapo? Kama hujawahi fanya savings zako hapo, hauwezi, ni ngumu sana. Na kwa kingdom ya Mungu ni hivyo. Biblia inasema kana kwamba nijaribuni katika matoleo, muone kana kwamba sitafungua milango na madirisha ya mbinguni niwamwagieni nini? Baraka mpaka mkose mahali pa kuweka. Lakini sisi hata hatuleti 1%. Kuna wale hatutoi 1%, hatutoi 5%, 7, hatutoi 9, hatutoi 10. Halo? Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kana kwamba if you want to gain that identity, lazima uwe obedient. Lazima uwe obedient, utii sauti ya Mungu, utii neno la Mungu na ufuate jinsi neno la Mungu linavyosema. Amen. Praise Jesus. Naenda kumaliza kwa kitabu cha Isaya 43.
Verse 5 inasema hivi: Do not be afraid, I am with you. From the distance east and the far west, I will bring your people home. I will tell the north to let them go, and the south not to hold them back. Let my people return from distant land, from every part of the world. They are my own people, and I created them to bring me glory. Praise Jesus. Wakati utakapogundua your identity in Jesus Christ, Mungu anatuassure kwamba I am with you. I am with you. It doesn't matter where you are. It doesn't matter whether you are in the north, in the south, in the far east or west. He will gather you. Hello? He will gather you. Why? To give you an identity of a sonship in his kingdom. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hivyo mchana wa leo ninataka uangalie katika sehemu gani sina identity. Ni katika maisha gani? Ni maisha gani ambayo mimi ninaishi sina identity? Nilitupa identity yangu wapi? Ni wapi nilitupia hii identity katika jina la Yesu Kristo? Umwambie Bwana, nikumbushe my identity. Nikumbushe Bwana, nikumbushe Bwana. Nimekuwa niking'ang'ana, nimekuwa niking'ang'ana katika hali ya maombi, nimekuwa niking'ang'ana katika hali ya matoleo, lakini kwa jina lako takatifu, kupitia kwa neno lako la kugundua identity ya siku ya leo, Yesu, ninaomba ukanene na my identity, ukanirudishie identity yangu katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, ninakuja kwako mchana wa leo. Yesu, ninakuja kwako, nimepoteza my identity, nimepoteza utambulisho wako, nimepoteza utambulisho wako, sitambuliki Baba. Yesu, ninaomba neema yako nikanibadilishe, ninaomba nguvu zako zikanibadilishe. Taja ile area ambayo umepoteza identity, mwambie Bwana, hata kwa maombi Yesu ninang'ang'ana, hata kwa kufunga na kuomba ninang'ang'ana, hata kwa kutoa dhabihu za madhabahu ya Yesu ninang'ang'ana. Huenda nilitupa identity ya kuitwa mwana katika ufalme, lakini kwa nguvu zako na neema yako ninaomba Bwana Yesu kashuke kwangu. Kila mmoja asimame kwa miguu yake. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana Yesu, ninaomba uniguse mchana wa leo. Ninaomba my identity ikakuje, my identity iachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Identity ya kuomba iachiliwe, identity ya maombi iachiliwe, identity ya kufunga na kuomba, identity ya kuitwa mwana katika ufalme wako ikaachiliwe mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Nimekuwa wa kung'ang'ana katika hali ya maombi, nimekuwa wa kung'ang'ana, ninasukumiwa kwenda katika huduma, ninasukumiwa kwenda kwa kazi yako, lakini mchana wa leo ni kwa sababu nilitupa identity yangu, ni kwa sababu sikuelewa my identity, lakini I come before you, O God. I come before you today. I come today, O God. Yesu, kwamba unirejeshe my identity ya kuitwa kiongozi, ya kuitwa mwimbaji, ya kuitwa praise and worshiper, ya kuitwa intercessor in the house of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Wengine tulitupa identity katika makazi zetu, wengine tulitupa identity kwa majirani wetu. Kwa nini? Kwa sababu tuliacha neno la Mungu, hatukutenda mapenzi ya Bwana, lakini kwa neema ya Mungu Kukuinua kwa njia ambayo inakupendeza. Raise your voice and talk to God. Talk now, talk now. Mwambie Yesu, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana kwa ajili ya wazazi wangu, nimeng'ang'ana kwa ajili ya ndugu zangu waokoke, lakini Baba, kuna mahali nilikuwa nimeotea. Kwa neema ya nguvu zako, kwa neema ya identity, Yesu, nimegundua leo, kwa sababu Bwana nilitupa identity kwa kutotenda mapenzi yako. Ninaomba unirejeshe, ninaomba unirejeshe. Restore me back, restore me back the life of prayer, restore me back, restore my healing, restore your anointing, your anointing, your ministry, restore my ministry tonight, tonight, restore now, restore now, oh God, restore my powers, restore my spirit, restore my energy, restore my energy in the name of Jesus. Mwambie Bwana, restore, restore, restore whatever I lost, whatever I lost when I lost my identity, kirudishe leo, kirudishe leo kwa ibada ya mchana wa leo, kirudishe leo, maombi yangu irudishe, maombi yangu irudishe, neema ya kuomba irudi jioni ya leo, irudi mchana wa leo, neema ya kuamka usiku, neema ya kusoma neno, neema ya kukutafuta. Nilikuwa ninakutafuta, nilikuwa natafuta uso wako, lakini nikafika katikati, Yesu, nikakwama, maombi yakakwama, kufunga kukakwama. Ninaomba niamuke, ninaomba niamuke na mwamuko mpya. Yesu, ninaomba niamuke kwa mwamuko mpya katika jina la Yesu Kristo. Wengine walipewa mantle ya kubeba familia yao, ya kubeba huduma, ya kubeba ministry, lakini wakaacha kwa sababu they lost their identity. But now you understand, but now you know. Claim your identity back, claim your identity back, to stand on the job, to stand on your family, to stand on behalf of the church, to stand on behalf of the nation of Kenya, to stand on behalf of the servants of God, to stand on behalf. Raise your voice and claim your identity. Don't keep quiet. Raise your voice and talk to God. Mwambie God, I need my identity back. My identity of reading your word back in the name of Jesus. The identity of prayer back in the name of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you for the revival. Thank you for reviving us once again. Thank you for reviving us once again. Thank you for reuniting us once again. Asante kwa kuturejesha tena, kutukumbusha kana kwamba sisi tu wana, kutukumbusha kana kwamba mahali identity zetu zilivunjikia Bwana, zinaweza rejeshwa tena. Asante Bwana, sababu mchana wa leo Bwana tunakiri sisi ni wana, sababu tumetambua mahali identity zetu zilipotea na tumerudi tena kwako Bwana, tukisema kana kwamba tumetubu, katusamehe. Tusamehe kwa mahali pote tulivunja maagano yetu na wewe Bwana, na tukakosa kuwa wana katika ufalme wako. Jehova, natizama mchana wa leo umetukumbusha, tumetubu na tumerejea tena, tumerejea tena Bwana. Asante kwa revival, inuliwe na hata ukaabudiwe kwa upendo huu mwingi juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, amenena neno lako ambalo lilimtuma. Wacha Jehova ikakamilishe mapenzi yako katika maisha ya kila mmoja. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi. Bible mlikuwa mmerudisha.
Kumehubiriwa, sihubiri. Naangalia tu neno. Hebrews, kama umefika tusome.
Hebrews 5.
Hebrews chapter 9 verse 22. Hebrews chapter 9 22.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo.
Amen. Without the shedding of blood, there is no forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Without the shedding of the blood, there is no forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama Yesu yeye mwenyewe angemwaga damu yake, Mungu alichukua mauchungu yetu, Mungu alichukua laana zetu, Mungu alichukua kile chote ambacho saa hii labda wewe hujaelewa kana kwamba Yesu alitoa damu yake usamewe. Kuna guilt labda iko ndani yako, kuna guilt imekaa katika moyo wako, unasahau kana kwamba wakati Yesu alimwaga damu yake, alimwaga kwa ajili ya msamaha wa maisha yako na yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo inatufunza nini jioni ya leo? Wakati tunasogea meza ya Bwana, ni ukumbusho kana kwamba kile tunachopitia jioni ya leo, iwe ni pain, iwe ni maumivu, iwe na ndio Isaiah chapter 53 inasema na kwa mapigo yake tuliponywa. Bwana Yesu asifiwe. So hii damu ambayo tunaenda kuisongea, na ukisongea kwa imani, ndio unaona wengine wakisongea wakiwa na imani, maisha yao yanabadilika. Haleluya. Sababu wasongei ni kama kawaida ama mitalatala ya ibada ya kanisa. Wanaisongea ikiwa ni kumbukumbu. Huyu Yesu alimwaga damu kwa ajili yangu, na kama kupitia kwa hii damu nilisamewa, kupitia kwa hii damu mapigo alisema tumeponywa, kupitia kuwezesha kupata nafasi kusongea meza yako. Jehova, umetuambia tufanye hivi kwa ajili ya kukumbuka. Na hivi Mfalme, nayatakaza, naitakasa na ninatangaza si mkate wa kawaida na si soda ya kawaida. Tunaigeuza kupitia Roho Mtakatifu ikakuwe mwili na damu ya Yesu, ambao Bwana inaenda kufanya kazi njema katika miili yetu na katika maisha yetu na katika mwili wa Bwana. Uinuliwe na hata ukaabudiwe, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Nataka ukuje. Ikikupea unasonga pale, ikikupea mwili unachukua na unasonga pale. Haleluya. Amen. Kwa hivyo tuanze. Haraka haraka, mfuataneni. La mwili wa Yesu.
Na huu ndio mwili wa Yesu ambao umekula wa kwanza wa mwaka wa 2026. Ni nini unaamini Mungu katika 2026? Vision zako, mipango yako, unapokunywa hii mwili na damu ya Yesu, amini huyu Mungu ambaye alichukua poverty yako ukuwe tajiri, itakuwa hivyo 2026. Huyu Mungu ambao alikufa akamwaga damu yake, limitations zikuondokee, delays zikuondokee, stagnation zikuondokee. Amini 2026, sababu ni wakati wa mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza wa kupokea mwili na damu ya Yesu. Tangaza kile unapata kitakuwa kwa jina la Yesu. Unahitaji kitakuja kumanifest kwa jina la Yesu. Inua mwili wako, shika mwili na mkono wa right. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, kwa kuwa Bwana Yesu siku huo aliutoa, aliyotolewa aliutwaa mkate, naye kisha akashukuru, akaumega, akasema, "Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu." Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu mwili, naibariki tunapoenda kuipokea ikawe ya baraka. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Tukule pamoja. Naye hiyo ni nyingi wewe. Na vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ajili ya ukumbusho wangu." Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tukunywe pamoja. Mwili wako na damu yako, damu ambayo iko na nguvu, damu ambayo iko na uwezo, imeingia katika mwili wangu wetu na kuondoa kila magonjwa, kuondoa kila fibroids, kuondoa aina yote ya magonjwa. Vile tumekunywa damu yako ambao ina uwezo wa kuponya, ambao iko na uwezo. Revival imekuja jioni ya leo kwa ajili ya maisha yetu. Barikiwa na hata uheshimiwa, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. I bless you as you go out. I declare may your